Hapa kwa Mkapa, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu bwana, timu ya taifa kwa sababu si wote wa Tanzania inaumiza kuona kwamba kwa muda ule ambao tumeweza kufungwa. Kwa hiyo kama mimi Mtanzania inaniumiza, siwezi kusema haijaniumiza. Lakini kwa namna ambavyo timu imecheza, mara kwanza ilicheza vizuri, lakini naona sabu za mwalimu baadaye zilikuja kama hazikwenda sawa kutokana na aina ambavyo alitoa baadhi ya wachezaji. Kwa sababu Waganda hawatufungagi sisi kama wanatuzidi labda kwenye ufundi nini, wanatuzidi ile toughness yao. Lakini utaangalia leo katika eneo una Mzamiru na pamoja na Himid Mao. Umeona wali contain ile game muda mrefu, Uganda kuleta madhara. Unawatoa wale wote, unawakaribisha. Waganda walikuwa na flow kipindi cha mwisho. Lakini kitu ambacho mimi kimenifurahisha, napenda ujue sisi vijana au vipi, lazima tuelezane ukweli. Kuna vijana ambao wameperform sana. Sopo ameperform sana game ya leo. Miroshi. Yaani Miroshi amenifurahisha sana mimi mpaka nimemkumbuka marehemu bibi kwa namna ambavyo amecheza,
Kwa nini umemkumbuka marehemu bibi yako?
kwa furaha ambazo alikuwa anacheza. Alikuja game iliyopita akacheza center na neo fullback ya kushoto, leo amecheza center half. Mipira ya juu yote amecheza, namna ambavyo amecheza. Miroshi nampongeza, nitaenda kumsalimia mwanangu sana. Yule kweli anacheza Ulaya.
Basi asante sana.
Shukrani sana.
Kocha analeta mieusho. Sawa, amekosa sababu ya kufanya na mwongeza lolote, amefanya nini sasa? Dakika ya mwisho tunakuja kufungwa kipindi cha mwisho. Kweli inauma. Dadangu mimi nimetia mafuta 5000. Nimetoka zangu Kimbiji shamba. Mimi ndo mara kwanza kukanyaga kwa Mkapa, nimesikia kiingilio bure. CCM amenipa kadi hii hapa. Unaona kadi? Kadi hii hapo unaiona hii? Hii kadi ya shilingi 15,000 nimetia kwa sababu ya kuja kuingia taifa, afu dakika mwisho anakuja hapa mlangoni na kuta bure. Lakini bure wa Tanzania tumejaa, mwisho wa siku anakuja kuta uduanzi. Usoni nimechora kwa 5000 hapa. So unajua Faisali, haya Faisali anacheza timu gani? Wewe hapo nakuuliza Faisali anacheza timu gani? Anacheza wapi? Yanga hachezi huko Dubai huko. Anakuja anamuingiza ili iweje? Ili iweje? Anakuja kufanya. Kajaribu mara hii, mara moja. Wewe umemwona tena? Umemwona? Sema kama umemwona. Luende anacheza wapi? Luende anacheza wapi? Unashindwa kuingiza. Samatta kakata upepo. Nani kakata upepo? Unaingiza wa nini? Taifa.
Sema nini? Sema nini?
Miaura.
Tanzania kocha tushapoteza. Kocha tushapoteza. Kocha tushapoteza Tanzania, tushapoteza kocha.
Naumia. Naumia moyo, moyo unaniuma, moyo unaniuma. Mimi naumia. Umesikia dadangu? Watu tumetoka mbali, wengine wametoka shamba, wengine wametoka wapi? Wanakuja hapa kwa ajili ya kuangalia mpira, burudani. Masamia mwenyewe dakika mwisho ameshindwa kufika kwa sababu gani? Uduanzi. Sio mambo ya Yanga, wewe mwenyewe sio Tanzania wewe.
Nani anasema Yanga?
Wewe Faisal anakosa gani? Kacheza nini?
Wewe Faisal ana fitness, ana fitness Faisal.
Kacheza nini? Ana fitness ya mchezo.
Huyu kocha anatuwekea Faisal kwa sababu gani?
Faisal ana fitness ya mchezo.
Fitness yenyewe hana.
Faisal, ngoja nikwambie kitu.
Kashapoteza, kashapoteza. Mchezaji kashapoteza.
Yeah, I think naongea Kiingereza. Kiingereza mimi ninachongea cha kubabia babia. Si unajua mimi shule nimeishia darasa la 4, lakini kuhusu ungenge, ungenge kama wote.
Hamna mchezaji tena pale. Kashapoteza, kashapoteza pale bana.
Do you mean say wala I love you Tanzania. Imeisha.
Hatuna kocha.